Faida za kiroho za kufunga na kuomba. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 15, naomba nisome. Bwana umrehemu mwanangu. Mathayo sura ya 17 mstari wa 15. Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akatoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Sema kwa faragha. Sema wakamwendea Yesu kwa faragha. Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Naomba tusome wote. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende, ondoka hapa uende kule, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hiyo iko kwenye mabano. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Imebanwa kwenye bracket. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema faida za nini? Faida za kiroho za kufunga na kuomba. Kuna faida katika kufunga na kuomba, ziko nyingi mno, lakini hizi faida ambazo tutaziona zitakuwa zimefungwa kwenye makundi matatu, ambalo kundi la kwanza litakuwa katika roho yako, kundi la pili litakuwa katika nafsi yako, na kundi la tatu litakuwa katika mwili wako. Hizo faida za kiroho za kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani manake tunaposema faida za kiroho za kufunga na kuomba, hizi ni sisi tunaonufaika. Hakuna mtu anayefunga na kuomba kwamba anamnufaisha nani? Naomba nirudie tena. Hakuna mtu anayefunga na kuomba kwamba anamnufaisha Mungu. Sema amina. Yaani wewe kufunga na kuomba sio kwamba anayenufaika ni Mungu, ila anayenufaika ni wewe. Na usipofunga na kuomba, manake anayepata hasara ni nani? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ridhaa niliyopewa mbele zako. Asante kwa ajili ya watumishi wako walioketi mahali hapa, wanaume na wanawake. Ninaposimama kunena neno hili Bwana, naomba ukanitumie kama chombo chako, nipake mafuta neno lako ninalolinena Baba, liguse mioyo yetu, likatutoe hatua ya kwanza na hatua ya pili mpaka ukamilifu wako Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hapa tunaweza tukagundua somo hili tunaanza kuona tatizo baada ya wanafunzi wa Yesu kushindwa kumponya mtu aliyeletwa kwao kumuombea. Yesu aliwalaumu sana. Nafikiri umeona, Yesu aliwalaumu sana kwa kushindwa kumponya yule mtu. Wao walipoona zile lawama, wao wakaamua kumwendea kwa faragha na kumuuliza kwa nini wameshindwa kumponya. Wakaamua kwenda. Unajua, mimi nimependa wanafunzi. Kumbe bwana, mtu asikulaumu ukamchukia. Sawa, watu wa Mungu, mtu asikulaumu ukamchukia. Akikulaumu wenda mbele za watu, kwa sababu hii ilikuwa ni kwenye public. Manake unajua Yesu alikuwa na watu wengi waliokuwa wanamzunguka. Kwa hiyo alipowalaumu baada ya kuletewa baba mmoja akaja na mgonjwa kumuombea, wakashindwa kumponya, Yesu akalaumu tena. Nawaelezea maneno magumu, si ndio? Maneno magumu, anasema enyi kizazi kisichoamini, kizazi kigumu, nitakaa pamoja nanyi mpaka lini? Nitachukuliana pamoja nanyi mpaka lini? Kwa lugha nyingine, nitawafundisha mpaka lini? Huyu ni mwalimu huyu. Wanafunzi wake wanafeli somo la vitendo, wanafeli, anaanza kuwalaumu. Lakini wao wakaona hizi lawama, Bwana tukubali, baba yuko hapa. Na baada ya kushindwa na baada ya kulaumu, akamwambia yule baba, mlete kwangu. Akamleta. Yesu akakemea lile pepo lililokuwemo likaondoka, akapona. Wakasema bwana, dawa ni ndogo, hakuna hapa kukasirika bwana. Najua kuna wengine anaweza akajikwaa na ibadani asija, dawa ni ndogo. Hapa sio kujikwaa. Suluhisho ya jambo hili, twende tukamuone faragha. Faragha ni mahali ambapo Bwana, yawezekana mtu akakupeleka hoteli fulani ambapo anajua hapa hakuna nini, hakuna watu kupita pita, akaenda sehemu tena. Wengine unakuta wanaenda kama malaika kule, wengine wanaenda sijui la Kairo kule, yani mahali ambapo hapana mwingiliano. Wakamwambia, Bwana, imekuwaje? Mbona sisi tumeshindwa? Bwana Yesu asifiwe. Unaifurahia hiyo eh? Unaifurahia hiyo eti? Mbona sisi tumeshindwa? Akawaambia cha kwanza, kwa sababu ya nini? Ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Akasema, amini amini nawaambia, mkiwa na imani kama punje ya haradali. Haradali, jamaa, siku hizi haradali zinapandwa sana. Ninaomba ufuatilie. Mimi nilienda, nilikuwa sijaujua mti wa haradali. Ilikuwa ni mti iko Israeli, lakini leo Tanzania miti imepandwa sana. Ni miti mizuri ya kivuli ipo. Tena na hapa jirani nimeona hapo kama umeshakuwa hapo. Haradali. Akakachukua. Mimi siku moja mchungaji amenionyesha, nikachukua tena yale matunda yanaonekana yanaliwa yale, nikakachukua. Yaani nikapunje kadogo mno, kadogo mno. Lakini ukiona mti kanaozalisha, mungekuwa na imani kama punje ya haradali, mungeuambia mlima huu ng'oka, nao ungeng'oka. Lisingekuwepo neno kwenu lisilofanya nini? Lisilowezekana. Lakini mwisho anasema namna hii haitoki. Nimesema iko kwenye bracket. Sasa anaposema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Sasa na we lifungashe hilo liblock, hilo kwenye bracket. Haitoki. Shida yoyote unaweza ukaomba, unaweza ukaiambia, unaweza ukawa na imani, lakini Yesu anatufundisha kwamba kuna wakati ambapo utafikia sehemu sasa ya kufunga na kuomba na kuendelea kusali, linaweza likawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliposema faida. Kwa hiyo Yesu anawaeleza sio issue kufunga tu, ila na kusali. Sasa tuangalie ya kwanza, faida ya kwanza ya kiroho ndani yako. Faida ya kwanza ya kiroho moja ya Kirumi, unapofunga unapata ongezeko la nguvu za kiroho ndani yako. Unapokuwa mtu wa kufunga unapata ongezeko la kiroho, yaani unakuwa ni mtu wa kukua kiroho, ongezeko la kiroho ndani yako, ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mtu aliyezoea ibada au maombi ya kufunga na kuomba anapata faida ya nguvu za rohoni ndani yake. Mashahidi, ushahidi wa maandiko, kwa sababu naangalia naenda haraka nipate mtu wa kumsomea ushahidi. Nimesema mtu aliyezoea kufunga na kuomba anapata faida ya nguvu za rohoni ndani yake. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 na Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Ninaomba aliyefika, vijana wazuri mnaosoma, unapata nguvu rohoni. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza, unapata nguvu rohoni. Yaani ni mtu aliye na nguvu rohoni. Unajua jamani, vyakula vinatuletea nguvu za mwili, tunanufaika kimwili. Unakuta mtu amenenepa, tena unasema jamaa fulani umenenepa, lakini unaweza ukanenepa ndani ya roho yako una nguvu, yaani kiroho umekonda. Maombi ya kufunga na kuomba yanatuletea nguvu za kiroho, tunaimarika ndani ya roho zetu. Watu wanaweza wakatudharau nje, lakini ndani tumeimarika, ni watu wasiokuwa kawaida. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Mpe maiki huyu anisomee vizuri. Subiri basi wakupe maiki.
Inasema Luka sura ya kwanza 80. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Sura ya 3 Mathayo 1:3 mstari wa kwanza. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Ni nani huyo? Ni Yohana nabii aliyetokea katika Agano Jipya, Yohana Mbatizaji, ambaye chakula chake kilikuwa ni nzige na asali. Kukua kwake yeye ni kwamba alipokuja kutokea Israeli, Yohana hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa haogopi mtu, alikuwa yumbishwi na mtu, pamoja na dola kuwa katili, pamoja na kumsumbua, lakini Yohana alisimama akiwa na neno la Bwana, manake ndani yake ameimarika, amejifunza kutafuta uso wa Bwana, akakua akiwa imani, ameongezeka nguvu rohoni, nguvu za kiroho za muhimu. Mwambie mwenzako, nguvu za kiroho za muhimu katika maisha yako. 3 mstari wa kwanza Mathayo.
Inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hapo ndiye ametoka jangwani, hapo ndipo anaanza kuihubiri Injili katika Israeli. Lakini unaweza ukaona Injili aliyokuwa na hubiri ilivyokuwa na utiisho. Watu wanamwendea wanasema, tutendeje ndugu zetu? Tufanyeje? Wengine wanamuuliza, we ni nani? Anasema mimi ni mtu. Ni mtu wa sauti ya nini? Sauti ya mtu aliye nyikani, tengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Bwana, kila bonde litazibwa. Bwana Yesu asifiwe. Anahubiri injili isiyo na kona, isiyopinda. Huyo ni nabii Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tubuni na kuiamini injili, tubuni na kuzaa matunda yapasayo toba. Haya hayakuwa maneno ya kimwili, yalikuwa ni maneno yanayotoka wapi? Rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya ngapi tumesema? Ni faida ya kwanza, si ndio? Ehe. Lakini mtu hii nimesema mtu aliyezoea kufunga na kuomba anakuwa haraka kiroho. Anakuwa haraka kiroho. Mtu aliyezoea kufunga na kuomba anakuwa haraka kiroho. Yaani kwenye mambo ya Mungu anakwenda spidi. Anakuwa hadumai. Anakuwa anaongezeka.
Anakuwa na ufahamu wa neno la Mungu kwa sababu moja nitaisema hapa, anakuwa haraka, hadumai. Mtu ambaye amezoea kwenye eneo la kufunga na kuomba, utashangaa, yani unashangaa Biblia ameijuaje? Mbona ana maswali mengi? Kwa sababu moyo wake umejaa kutaka kujua mambo mengi ya Mungu. Anakuwa adumai, yani ni mtu anayeendelea mbele. Kijana anayeokoka ana usongo kabisa wa kumtafuta Mungu, akosi kwenye mikesha, maombi ya kufunga na kuomba na uzuria, ana muda wake faraga na Mungu kumuuliza kuhusu maswali ya mahitaji yake. Yani spidi yake ya kukua utashangaa, huyu mbona ameokoka juzi? Utamkuta sokoni anashuhudia, utamshangaa amechelewa kanisani anafundisha watu. Ni mtu wa kusaidia watu, yani kwenye mambo ya kiroho yuko tayari, haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni mtu anayefunga na kuomba huwa ana kiu ya kujifunza neno la Mungu na kulisoma, ana kiu. Ni mtu wa kujifunza. Mimi hao watu nimekutana nao, ni mtu wa kujifunza. Nguvu alizokuwa nazo Yohana Mbatizaji na ujasiri aliyokuwa nao ni matokeo ya nini jamani? Ni matokeo yake ya maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili ya Kirumi, kufunga na kuomba kunatusaidia kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwa usahihi. Unajua ziko sauti nyingi tunazokutana nazo au tunazozisikia, lakini tunapokuwa na faragha na Mungu wetu ni rahisi kusikia sauti ya Mungu vizuri na kuipambanua. Unanielewa? Nimesema kufunga na kuomba kunatusaidia kuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu kwa usahihi. Si tunakuwa kwenye faragha? Mimi kuna wakati Bwana, yani nilizama sana katika kufunga mpaka nikaanza kuogopa, nikasema huenda sauti hizi nsije nikapotoka. Yani kabisa nikaogopa, sikumwambia hata mchungaji wangu, nikaogopa. Kwa sababu kuna message nilikuwa ninapewa mpaka nikaona kama nitakorofishana na watu, nikaacha. Lakini baadaye, baada ya kuacha, nikaja kugundua kumbe alikuwa Mungu. Yaani sio kwamba niliacha, nilikuwa napima hivi hiki huyu anayeongea na mimi, yaani sauti ya Mungu inaweza ikakujilia hata huko kwenye gari, hata huko kazini, hata unatembea au umelala. Mungu anazungumza. Lakini uwe mtu, ukiwa mtu wa faragha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akasema na wewe kabisa kuhusu tatizo unalolipitia, akakuonyesha majibu ya tatizo lako. Kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema kufunga na kuomba kunatusaidia kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwa usahihi. Nikasema ziko sauti nyingi unazoweza kusikia, lakini tunapokuwa na faragha na Mungu wetu ni rahisi kusikia sauti ya Mungu vizuri. Ni rahisi unapokuwa na faragha. Faragha nimesema ni mahali ambapo unakuta mtu anakuja anasema, ngoja mimi niwahi mapema kanisani kabla watu hawajawa wengi, nianze kuzungumza na Mungu wangu. Hawa anasema nimefunga, ni maombi ya private, ngoja nikae kwenye chumba changu nizungumze na Bwana. Hahitaji mtu mwingine, ni yeye na Mungu wake. Lakini niweke angalizo sasa kwenye sauti, kwamba sauti ya Mungu kuisikia lazima uwe na ujuzi wa kulielewa neno la Bwana, uwe na ujuzi wa neno la Mungu, kwa sababu hizi faragha wengine wamepotea kwa ajili ya sauti aliyoisikia, akashindwa kupambanua na akajiamini. Kwa hiyo kwenye faragha lazima uwe makini kwamba neno la Mungu unalijua, au ukae karibu na mchungaji umuulize maswali, nimeona hivi, nimesikia hivi, nimeambiwa hivi. Atakupa hekima ya kuweza kufikia hicho ulichoambiwa. Kama ni cha Mungu Atakusaidia. Kama si cha Mungu atakusaidia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni faida za rohoni zetu sisi, si ndio? Ya tatu, tunapofunga na kuomba tunakuwa na uwezo wa kutembea katika Roho Mtakatifu. Yaani ule uwezo wa kutembea katika Roho Mtakatifu, unaisikia hisia kwamba hii ni ya kiroho, unasikia wazo kwamba anayesema na mimi ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kutembea kwa karibu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko moja liko Warumi sura ya 8, nisomee mstari wa 16 pale. Warumi 8:16. Na kitu pale. Warumi 8:16. Msomaji wangu. 16.
16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe
hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Yaani manake ni kwamba umeona pale kuna roho kubwa na ndogo. Roho ni wa Mungu. Hushuhudia pamoja na roho yangu. Roho Mtakatifu ana nafasi ya kusema na wewe na kukuongoza. Anakuambia hiki ni sahihi au hiki sio sahihi. Anayo nafasi unapoamua kuwa mtu wa kufunga na kuomba, utatembea karibu na Roho Mtakatifu, atakusaidia. Ndiyo maana unasikia kwamba kazi ya Roho hutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhudia pamoja na roho zetu. Kuna mambo mengine atakwambia ikiacha, maana anasema ndani ya roho yako. Unajua mara nyingi, ngoja nikueleze, kuna watu wanaotembea na message kwamba Bwana amesema na mimi kwa ajili yako au kwa ajili yangu. Sasa si wakatai, ni wazuri, lakini mtu huyu ukaja ukafuatilia maisha yake yeye mwenyewe sio mazuri, maisha yake yeye mwenyewe ni mabaya. Naomba nikueleze, kama utaongozwa na Roho Mtakatifu, mruhusu kwanza hayadhihirishe maisha yako wewe, aseme na wewe kwanza, akutengeneze wewe kwanza, akurekebishe wewe kwanza, ndipo akupe message ya kupelekea wengine. Tumeona wengi wa kusema sikia, asema Bwana wa majeshi, anasema nini? Anatoa unabii, alafu baadaye unakuja unashangaa ule unabii ulikuwa unamhusu yeye. Anza kupambanua. Ndiyo maana amesema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Aanze kukushuhudia wewe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine Roho akisema naye kidogo tu akae nyumbani, anapeleka ujumbe. Kaa upime kwanza, kaa usikilize, hivi ujumbe ni wa mchungaji au ni wa kwangu? Usipokee na kutupa kule, pokea, hifadhi, tafakari, jiulize. Kama ni wa Bwana anataka uende kwa mwingine, basi haina shida, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, Roho aseme na wewe kwanza. Roho aseme na wewe kwanza. Usilete ujumbe wako kwangu kabla wewe mwenyewe. Subiri kwanza. Bwana asifiwe. Cha ajabu ni hivi, unaweza ukashangaa, yani kama Mungu usije ukasema Mungu atanipiga. Yani Mungu anaweza akakupa ujumbe. Yani mimi kwenye mambo ya unabii Mungu amenitumia sana, si wadanganyi. Siku moja Mungu akanipa message, niko kanisani. Kabisa, niko kanisani. Yani Mungu akasema nami, liambie kanisa hivi na hivi. Nikakataa. Nikakataa. Nikasema hapana Mungu. Hivi ninavyokuambia yani Mungu anasema, nikakataa. Bwana tukaingia kwenye ibada. Mhubiri alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri mchungaji wangu. Anahubiri, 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 anahubiri. Roho ananisukuma, nasikia moto kama unawaka. Yaani ninavyokuambia ipime sauti ya Mungu. Nikakataa. Nikakataa kusema. Bana. Alafu nikamwambia Mungu nidhihirishie kama ni wewe unayesema na mimi. Mungu akainua mama mmoja kanisani. Tuko kama tulikuwa tunaimba hivi. Yule mama akaeleza ule ujumbe. Alafu ndio akasema kumbe alikuwa Mungu. Alafu sasa kwa sababu yule mama maisha yake hakuwa na maisha, yani unajua kuna watu wanaoishi maisha ya utata, si ndio? Na ile yenyewe nilikusaidie.
Yaani Mungu anaweza akakutumia kunena ujumbe, lakini maisha yako unavyoishi watu wakawa na nini? Na alama ya kuuliza. Lakini sikudanganyi mimi, katikati ya ibada Mungu akasema ni mimi nimesema. Na ninakuja kutoka nje nakuta kundi la watu pasa, jamani na Mungu huyu. Mimi Mungu alisema hivi, nina uwezo wa kutumia mtu yeyote aliyo tayari. Nina uwezo wa kutumia mtu yeyote aliye tayari. Kwa hiyo naomba niwaambie pia, wenda niwasaidie kwenye eneo la unabii. Ni hivi, nabii ni kama bomba. Unanielewa? Nabii ni kama bomba la maji. Yaani Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kuwakilisha ujumbe wake. Yaani anatumika kama chombo. Unavyoona bomba linaleta maji kutoka kule, ila unaweza ukaingia kwenye lile bomba bwana, unaikuta mabomba yale yana kutu. Unanielewa? Ukakuta lile bomba lina nini? Sasa sikwambii ukae na kutu, lakini kama ameona kuna mtu ambaye atapokea ile message alafu akaitoa, anaweza akamtumia. Sasa wewe shauri yako ukae kama kutu, utakutana na hukumu. Mungu hatakataa kukuhukumu kwa sababu ulikuwa unamtumikia. Utahukumiwa kwa sababu uliamua kuishi maisha machafu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, TANESCO nani watu wa idara ya maji, yale mabomba wanatakiwa yasafishe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijui tunaelewana? Ninaeleweka? Bwana apewe sifa. Faida ya pili sasa, eneo la nafsi. Eneo la nafsi. Tuko wote? Eneo la nafsi. Faida ya pili, eneo la nafsi. Sasa kwenye nafsi kuna mambo matatu. Kuna akili, kuna utashi, kuna hisia. Sasa unapofunga nafsi yako inanufaika na majeraha ya moyo yaliyo ndani, yani yale ya moyo. Unapofunga, kuna mtu nilikuwa ninaangalia mfano wa mama moja, huyu anaitwa Ana, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 15. Kwenda kwa ajili ya muda. Nani anaweza akanisoma? Lakini tunapafahamu. Nisikilize. Huyu mama alikuwa na majeraha. Majeraha ni kutoka kwa mke mwenza. Na yale majeraha aliyokuwa nayo, mume wake alimpenda, isipokuwa yule mama hakuwa na mtoto. Kwa hiyo yule Penina, historia inatuonyesha Penina alimsumbua sana Ana. Wameenda kusali, wameenda Israeli kwa mwaka walikuwa wanaenda mara moja kwenda kutoa zabihu. Huyu mama akaenda mbele za Bwana, akamimina moyo wake mbele za Bwana, akaomba. Maandiko yanatuonyesha Eli anakuja kwa Ana, anakuta anaomba, na Eli naye anamwambia, we mama umelewa, ulevi wako mpaka lini? Maana moyo wake ameumimina. Biblia inaeleza alikuwa anazungumza maneno ambayo hayasikiki, lakini moyo wake ameumimina mbele za nani? Mbele za Bwana. Nataka nikuambie, Ana alikuwa na uchungu. Wapo wamama ambao, kuna mama mmoja yuko, ngoja nisimtaje jina, lakini amewahi kuwa mzee wetu wa kanisa. Anasema yeye aliolewa, alikuwa hajazaa mtoto. Na ni mama ni mzuri kwa kweli mpaka na uzee wake. Iwapo hakunaga mbaya duniani, si ndio? Sisi sote si wazuri jamani. Yule mama anasema, yule mama akawa anatukana, yani mama mkwe wake anakwambia, anaambia unaenda sokoni unanunua embe dodo, lakini ndani limefanya nini? Ndani limebunguliwa, ndani limeoza. Kumbe yale matusi ni ya nini? Anatukanwa yule mama, ameokoka. Mama analia, hajazaa mtoto. Wako wengine ambao tumesikia hajazaa mtoto, anasema umeleta watu unaleta mtu wa kutujazia choo tu. Hayo yote ni masimango ya nini? Ya kukosa mtoto. Ana alikuwa anatukanwa bila shaka. Njoo nisaidie, sio niletee hiki, anasema kazae wa kwako. Si unajua tena wapo mawifi. Sasa tujui kama walikuwepo kwa Ana, wako mawifi, wako mama mkwe pale, wako ndugu. Watu wanaamua kutengeneza kakikao tu kusumbua. Lakini Biblia inasema Ana alipoenda Yerusalemu akaumimina moyo wake mbele za nani? Nafsi yake ikafanya nini? Ikasuzika. Sikiliza, kwenye maombi ya bubujiko unaweza ukashangaa una machungu Nafsi yako inaponywa mbele za nani jamani? Mbele za Bwana. Akili yako inafanya nini? Akili yako inaponywa. Tatizo lako unapolileta, tukumbuke anasema hivi, anasema yote yafanya nini? Yawezekana kwa kufanya nini? Ni nini pale? Hebu niangalie pale kwenye Mathayo ile, anasema kwa kufunga nafanya nini? Kwa kusali. Mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Ana akaingia kwenye maombi mazito, akabubujika mbele zake, akili yake ikaanza kupona, utashi wake ndani ya utashi, maanake kwenye utashi ndipo, kwenye nafsi ndipo kuna maamuzi, kwenye nafsi ndio kuna maamuzi. Mtu anaweza akasema ninaamua kujiua, ameamua ndani ya nafsi. Kwenye nafsi ndio kuna hisia ya kuangalia fulani amenisema vibaya, fulani anipendi, fulani ananinunia, fulani ananiangalia kwa jicho baya. Ni ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Ana alimsamehe yule mama, kwa sababu moja ya dhambi ambayo tunaweza tukakosea ikazuia maombi ni kutokusamehe. Yaani ngoja niwaambie, kuna mtu anakuambia hivi, mchungaji, nimekusamehe, kaa kivyako nikae kivyangu, lakini basi nakwambia hivi, yani na maombi yako umeyafunga. Funga sana, omba sana, huwezi kusamehewa. Mojawapo ya kanuni inayotumika kutuokoa, Yesu Mungu alitusamehe kwanza, ndipo akamtoa mwanae pekee. Kama Mungu angeendelea kuwa na bifu, tusingeokoka. Na sisi Biblia inasema usiposamehe na wewe utosamehewa. Kwa hiyo bila shaka, sio somo langu la msamaha, bila shaka Ana alimsamehe yule mama. Yale maneno yote aliyokuwa na mkejeli anamtukana alimsamehe. Kwa sababu alipotoka Yerusalemu kilitokea kitu gani jamani? Biblia inasema Ana akakutana na mume wake akafanyaje? Akapata mtoto. Mwaka uliofuata Ana alienda Yerusalemu ana nini? Jamani, piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hata yale kwenye kufunga, nieleze tena, nimesema hivi, huu ni uponyaji wa nini? Faida ya pili ambayo tumesema ya pili, hiyo ni mbili ya kawaida, mbili ya kawaida kubwa. Faida ya pili inatoka yani ya nafsi yako. Nimesema kwenye nafsi kuna mambo matatu. Kuna akili, kuna utashi, kuna hisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema unapofunga nafsi yako inanufaika na kuponya majeraha yote yaliyo ndani yako. Nikakueleza kwa huyu mama Ana, huyu mwanamke Ana, nafsi yake ilipona, na alipopona madonda aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake yakaondoka. Ana alipokwenda kwa mume wake alipata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifunga akili yako inaongezeka pia. Hiyo ni pointi nyingine. Ukifunga akili yako inaongezeka uwezo wa kufanya mambo kwa usahihi. Ulikuwa unakosea, ulikuwa unaharibu. Na nimeona watu kabisa mimi ambao nimefunga nao. Kuna kijana mmoja ni daktari leo. Yule kijana aliniambia mchungaji akiwa form 6. Akaja akaniambia mchungaji, akili yangu naona kama ina shida. Mchungaji, tutengeneze muda. Ameniahidi mara nyingi kuja kunisalimia. Alikuwa seketule pale, saizi anipigia simu, sio amemgawa wapi. Lakini kijana alikuwa kanisani. Penda sana mambo ya sayansi. Mungu unamfahamu, ni kijana mmoja Esther, alikuwa mrefu mrefu, jina ndio nalisahau. Naitwa Daktari nani? Hivi majuzi anipeleka, amesema amemhamisha Mwanza. Lakini tangu aingie kwenye udaktari hatujawahi kukutana. Ila amekuwa anasema nakumbuka maombi yako. Unajua kuna maamuzi mengine ni mabaya. Unanielewa? Unaweza ukawa umeamua, unaamua kufanya vitu vibaya. Lakini yule bwana tukaomba pamoja, maombi ya kufunga, maombi ya kuomba. Lengo lake maana alisema ninahitaji kusomea sayansi, na Mungu akamsaidia. Akaenda akafanya mitihani, akasema mchungaji, ninafeli, nahitaji kufanya vizuri. Tukaomba, Mungu akaifungua akili yake na akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni daktari. Namshukuru Mungu anaendelea na uokovu. Ila alikuwa na changamoto ya kuoa. Sasa hapa ndo bado tunagombana hapa. Na unajua pia na kwenye kuoa kuna nafsi.
Na akili. Unayemtaka ni wa Mungu au unamtaka wewe kwa sababu anakubalika kwenye macho yako? Kaambia kuwa makini kwenye eneo la kuoa. Na anasema jamani, ukweli ni huo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kosea maisha usikosee nini? Sasa huko siko kwenye ndoa, ila nilikuwa nasaidia kwamba nilikuwa tunasaidiana. Akasema uwe makini kwenye eneo hilo, sio ukakuta na kazi yako inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ili hata wanasayansi wamethibitisha kuwa watu wanaofunga wanaufahamu wao wanaufahamu wa namna wanaufahamu na namna wanavyowaza na namna wanavyofikiri inakuwa tofauti na watu wengine. Yaani kwenye eneo la kufunga, naomba nikwambie, ni tiba ya kidaktari kabisa. Hata ibada ya sifa hii tunayosifu, mtu amekuja moyo wake umechafuka, ndio maana tunaambia wana sifa. Mtu amekuja ana mawazo, anajisikia kukata tamaa, anajisikia ni kuchoka. Yaani akakutana na Emma siku hii amejipanga, akakutana na Bestina madamwana mamchungaji, wamejipanga kwa ajili ya sifa. Huyu akagusa kinanda, huyu akagusa ngoma, huyu akagusa sijui gitaa, ikapigwa katika uzuri. Nawaambia uponyaji unatoka. Kwani kwa Sauli ilikuwaje? Wangapi wanakumbuka Sauli? Roho mbaya ikamwijia Sauli. Tena Biblia inasema kutoka kwa Bwana. Daudi akamata kinubi. Haleluya. Daudi ana roho wa Bwana akakamata kinubi. Niambie, mkuki ulitoka, roho mbaya ilimtoka ikutoka? Hey, kuna uponyaji ndugu yangu Emmanuel kwenye sifa. Yaani ibada iliyotulia ina uponyaji wa Bwana. Nafsi inaponywa. Lakini nimekueleza wanasema watu hawa wana maamuzi. Hii nimesema ili wanasayansi wamelithibitisha kuwa watu wanaofunga wanaufahamu wa namna wanaofahamu na namna wanavyowaza na namna wanavyofikiri inakuwa tofauti na watu wengine. Alikuwepo dokta mmoja, sijui siku hizi alikuwa anaitwa Dr. Evans. Huyu daktari alikuwa Aga Khan, alikuwa ameokoka. Hivi unajua Aga Khan walimfukuza? Yeye amesoma, sasa sijui tumlaumu, sijui tusimlaumu, mimi sijui. Yeye maagano yake na Mungu. Yeye alikuwa anakuja mtu. Alikuwa ni rafiki sana wa mchungaji wangu. Unamkumbuka? Alikuwa Muhindi. Si siku hizi kwa hapa. Alikuwa ni Muhindi. Yeye alikuwa anakuja mtu. Yule daktari alikuwa na muda mrefu sana wa kuomba. Mtu akija anamwangalia, alafu anazungumza naye ushauri na saa, alafu anamwambia wewe umwi, wewe ni hofu zako tu. Unaamini maombi? Anasema, anamuombea. Anasema nenda ukague. Sasa Wahindi wakaona sasa huyu amekuja hapa kuombea watu. Watu wanapona wanarudi nyumbani, maneno unashukuru. Anasema nenda nyumbani. Kwa hiyo Wahindi wakaona pale Aga Khan hapana huyu. Wakamuondoa kazi. Si yuko wapi siku hizi? Alikuwa anaitwa Dr. Evans kama sisahau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maamuzi yake ni tofauti. Pia watu hawa wanakuwa na uwezo wa haraka wa kimaamuzi, na uwezo huu hutokana na hekima ya kimungu inayotokana na Roho Mtakatifu. Nimekunukulia andiko la Matendo ya Mitume 15 mstari wa 13. Matendo ya Mitume. Nimesema watu hawa wanakuwa na uwezo mkubwa wa haraka wa kimaamuzi, na uwezo huu hutokana na hekima ya Mungu inayoletwa na Roho Mtakatifu. Uwezo wa kimaamuzi ni watu wanaamua mambo. Niliwahi kuambia, unaweza ukashangaa mtu anaamua jambo ambalo limesumbua watu muda mrefu sana, linakuwa. Utaona hii hekima na uwezo wa kimaamuzi uliokuwa ndani ya nani? Ndani ya mtume anaitwa Yakobo. Ilikuwepo kesi inasumbua kanisa, mitume, lakini Yakobo akasema mimi ninaamua. Sasa ukimwangalia Yakobo, wataalamu wa theolojia wanasema alikuwa anaitwa magoti ya ngamia, kwamba Yakobo muda aliokuwa anautumia kuomba mpaka magoti yake haya yalikuwa yameisha.